Uboreshaji huu umehusisha shughuli zifuatazo. Ukurasa wa pili: kupiga plasta ndani na nje, kumwaga jamvi vyumbani, kupaka rangi ndani na nje, kuweka malumalu, kuweka dari, brandering gypsum board na PVC, kujenga na kupaua varanda, kuweka madirisha ya aluminium, kuweka milango, kuweka miundombinu ya umeme, ujenzi wa miundombinu ya maji taka, ujenzi wa sakafu ya varanda ambao unaendelea, ujenzi wa jengo la choo, ujenzi wa shimo la choo na ujenzi wa shimo la kutupa makondo ya kina mama waliojifungua. Gharama za mradi: hadi sasa mradi umetumia shilingi milioni 50 fedha za serikali kuu, shilingi milioni 20 nguvu za wananchi. Hii ni pamoja na boma la nyumba ya mtumishi ambalo liko nyuma ya hili jengo. Pia mfuko wa jimbo umechangia shilingi milioni 3. Jumla kuu mradi umegharimu milioni 73. Shughuli za mradi zinazoendelea sasa ni marekebisho mbalimbali na hasa kurekebisha korido, marekebisho yaliyotolewa na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya iliyotembelea mradi tarehe 19 mwezi wa 7 2021. Faida za mradi: itahudumia wananchi wa vijiji vya Msungwe na Matete wapatao 2784. Uwepo wa zahanati hii utapunguza adha waliokuwa wanaipata wananchi kwa kutembea zaidi ya kilomita 15 kwenda kupata huduma zahanati ya jirani. Pia kukamilika kwa mradi huu kutasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga. Shukrani. Tunatoa shukrani nyingi kwa viongozi mbalimbali wa chama, serikali na wananchi wa kijiji cha Msungwe kwa kushiriki kwa hali na mali kukamilisha mradi huu. Asante kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.
Huu mradi haiwezekani wa shilingi 73. Ni wa shilingi ngapi toto? Yani shilingi ngapi jumla hela zote? Jumla au pameandikwa mahali mimi sijapaona.
Hamna mwenyewe. Yaani anataka gharama za BOQ kutokana na ramani.
Ya mradi huu wote ni shilingi ngapi?
Kutokana na ramani ilikuwa gharama hii ni shilingi ngapi?
Kauishe, hatukuwa na hiyo BOQ ya.
Mlipata shilingi ngapi kwa mfano?
Tulipata BOQ ya tulipata shilingi milioni 50 za serikali kuu. Lakini hapana.
Tangu mmeanza yani.
Walivyoanza walijenga wananchi wenyewe, nguvu za wananchi,
Nguvu za wananchi.
Ndio.
mpaka boma, mpaka wamepaua, mpaka wameweka bati, si ndio?
Mpaka walipaua. Mpaka waliweka bati.
Mpaka wameweka madirisha.
Mpaka waliweka milango minne hiyo hapo.
Hiyo milango minne wananchi.
Wananchi ndio.
Wananchi. Bajeti yani hamna BQ.
Bill of quantity iliandaliwa baada ya kupokea zile milioni 50 ndio tukatengeneza bill of quantity.
Where it is? Yani kwa.
Au labda mwenyekiti, kwa kuongezea hapo wewe kwamba ramani si ya TAMISEMI?
Ndio.
Ramani ya TAMISEMI BOQ yake wanasema ni shilingi ngapi?
Kujenga hili boma mpaka likamilike.
Yaani kwa mujibu wa bajeti ya TAMISEMI ni shilingi ngapi?
Milioni 100.
Hii ndio anachotaka mwenyekiti.
Nafika milioni 100.
Kwa shida moja. Unajua majengo ya serikali yana sifa moja kwamba lazima tuwe na vitu ambavyo vinafanana. Kwa maana tunajenga majengo mengi na lazima kuwe na vitu kama hivyo. Tunachouliza BOQ ni kitu ambacho kinatuongoza kujua thamani ya miradi yetu, na wananchi naona wamechanga milioni 20. Milioni 20 hizi wamechangia nini?
Si ndio boma hilo?
Boma wameshajenga.
Ndio boma mpaka kupaua, si ndio?
Walileta matofali
Hawa tuwashukuru sana. Mheshimiwa Bwana, tukupongeze kwa juhudi kubwa. Kwa sababu tunafikiri kwamba kama wananchi wameweza kujitolea kiasi hiki, basi wamefanya kazi kubwa sana. Lakini na viongozi wa serikali kwa hela mlizokuwa mmepewa, mngekuwa mmeandaa kama maelezo, yani maelezo yake kidogo yamechanganya kidogo. Milioni 50 juzi tulikuwa kwenye jengo moja limejengwa kubwa kweli, shule moja kubwa kwa milioni 40. Sasa inaelekea mchango wa wananchi umekuwa mkubwa, serikali mchango wake uliokuja hauonekani sana kwa urahisi. Yaani lazima niseme hivyo. Mimi kwanza kazi yangu ni mjenzi. Kwa hiyo nikifika tu kwenye jengo nikicheki tu hivi najua kwamba hapa pana shida kidogo. Milioni 50 zilizokuja hazijasimamiwa vizuri za serikali. Na tatizo moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye hizi force account. Force account ina tatizo moja, yani kusipokuwa na discipline mnaweza mkaingia hasara kubwa sana. Majengo tunadhani kwamba tunajenga kwa bei ndogo, lakini ukiangalia supervision, magari ya serikali na wataalamu kuja kusimamia yale huwa hatuyahesabu. Lakini mwisho wa siku unaweza kukuta hili jengo kwa jumla yao ulivyokuja na wengine walivyokuja ni zaidi ya milioni hizi tunazosema. Kwa lazima kuwe na discipline kubwa sana haya vitu ambavyo ni viko technical hivi. Sasa jengo kama hili unafika jengo lingine la serikali limejengwa kwa hela ndogo kubwa, lingine kaduchu gharama kibao. Ukiuza BOQ haipo. Sasa kama hakuna BOQ ni sasa na kujenga nyumba ambayo haina ramani. Siku ya siku unaweza kujenga nyumba ambayo haina chumba.
Kwa hiyo tutoe wito kwamba serikali yetu tunaamini ina wataalamu wengi. Kama ni mainjinia, hata wataalamu watumike, watengeneze angalau BOQ ambayo itakuwa inatoa mwelekezo, kwa sababu mwisho wa siku hawa wananchi tutawakatisha tamaa, watakata tamaa. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa jinsi ambavyo mnafanya, endelee kufanya, kwa sababu moja ya wajibu wako wewe pia ni kuhamasisha wananchi wenzako waweze kushiriki kwenye shughuli za kimaendeleo.
Ya hiyo ulioongelea BOQ kwa maana ya mradi mzima unagharimu kiasi gani haijakaa sawa sawa. Pamoja na maelezo yako mazuri, umeandika kwamba zahanati imeshakamilika kwa maana ni 100%, lakini kwa mtazamo tu wa juu juu tu mimi naona bado 100% haijafika.
Iko kweli.
Sasa na hoja mimi binafsi ambayo kidogo kichwani mwangu haijakaa sawa sawa kwamba mradi huu fedha hizi zimetoka serikali kuu milioni 50 na wananchi wamechangia milioni 20 kwa mujibu wa maelezo yako, na mfuko wa jimbo milioni 3 ambao jumla yake inaleta milioni 73.
Salama ilivyopita hapa, iliona kuna mapungufu. TAKUKURU wapo wanafanya kazi yao hapa ili kujua nini kilichopo, kwa sababu bado kuna vitacha viko vingi na hela kwenye akaunti ilishaisha. Kwa hiyo TAKUKURU wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa hiyo saa nyingine hapo wanatumia mapato ya ndani hizi zilizobaki.
Hapana.
Hapana, wanajua wao wenyewe kwa sababu maelekezo yalikuwa ni ya kamati ya usalama.
Ya ulinzi na usalama wa wilaya kwamba mradi inaonekana kwamba una matumizi makubwa ya fedha kuliko uhalisia, sababu nguvu za wananchi walipoishia mpaka walishaweka bati ilikuwa kwamba milioni 50 haiwezekani kwamba iishe kwa ajili ya finishing tu.
Una yani mpaka paua haiwezekani. Haiwezekani.
Kamati ya ulinzi na usalama ikiwemo TAKUKURU imefika hapa na haijaridhishwa na nini na mradi, na wewe mwenyewe shahidi unasema ndio maana mmebomoa, si ndio?
Na kwa kuongezea hapo, pengine naona anataka kuchanganya mambo. Sisi tulitaka kuona invoice za manunuzi, tulivyozifuatilia hazikuonekana. Tumefuata mpaka huko kijijini, wametuambia ziko kijijini, tukaenda tupe, kakimbia, anasema hamna, mapokezi ya vifaa hamna. Ndio maana TAKUKURU wanafanya kazi. Sasa hapa anachanganya vitu.
Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi mbili. Ile kazi ya kwanza walikuwa kusimamia tu, sasa hivi wanafanya kazi ya pili sasa kupambana na rushwa. Ile ya mwanzo ilikuwa ni kuzuia, ambayo haikuzuilika kwa dalili zinavyoonekana. Kwa hiyo sasa hivi sasa wanapambana, ndio maana wapo.
Na TAKUKURU kama tutumie nafasi hii kumwomba mkuu wa mkoa kwa kweli watusaidie kufanya haraka, kwa sababu sisi kama chama, kama huduma hazikamiliki na watu wakaanza kuzitumia, sisi tunapata shida kidogo kama watu wa chama. Kwa hiyo nao waharakishe, watoe majawabu ili tuweze kwa kweli kuondoa hiyo sitofahamu.
Sintofahamu.
Na bahati nzuri mkurugenzi kaliweka vizuri, atakufanyia.
Mimi nimelichukua siku ya Ijumaa, nitaikabidhi kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ikabidhi kwa mkuu wa mkoa, then itawasilishwa.
Ameweka vizuri.
Nakushukuru sana.
Tunashukuru sana.
Lakini pia kwa wananchi tutakuja kutoa mrejesho, kwa sababu fedha za serikali ni fedha za wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo nitakuja kutoa mrejesho kama mkurugenzi wa halmashauri.
According to our knowledge, unasemaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi
Wewe ungetushauri nini? Yaani mashaka yetu haya ungeweza kuyaondoaje?
mwenyekiti nashauri hiyo kamati ifanye kazi afu tutaona ukweli.
Wewe kama wewe, maana wewe ndio unatusaidia hapa.
Mimi nimeridhika na mradi mimi.
Ume?
Okay.
Wewe ni?
Yani mimi kwa sababu nilikuwa nashiriki kwenye mradi tangu mwanzo mpaka mwisho. Hata hizi dokumenti ambazo zinaonekana kama hazipo, kuna wakati ziliombwa na TAKUKURU na mkaguzi wa ndani, labda tusubiri taarifa rasmi ya kamati.
Kuna mtu anaweza kuwa anataka aongee kidogo?
Petro Silas Siwiti. Mimi hoja yangu ni kwamba katika mradi huu ulipokuwa unaingia, mimi kwangu sikufurahishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu serikali ya hapa haikuweza kupokea ule mradi. Ule mradi ulifikia sehemu nyingine. Hicho kitu ndicho kilichotuletea kigugumizi kwamba serikali gani inafanya mtaratibu kama huu wakati sisi wananchi ndio walengwa wa mradi huu. Kwa hiyo hapo hata mimi bado sijawa na uthibitisho maalum kwamba hiyo pesa shilingi milioni 50 inaweza kwa kweli ikafanya hili jengo, na jengo lilikuwa limeisha na pesa ikawa haipo. Kwa hiyo hili ndugu viongozi mliangalia vizuri.
Jina naitwa Pardon Green Sirungwe. Kwa kweli tunashukuru serikali kwa kutupa huu mradi, lakini kwa ukubwa sana wananchi tumeumia sana na huu mradi. Fedha zimetolewa, wananchi tumeendelea kuwajibika kama ipasavyo, lakini hatuoni kinachoendelea mpaka sasa. Kila siku ya Mungu tunaambiwa kwamba madaktari wapo njiani wanafanya nini, wanakuja, lakini hakuna kinachoendelea. Hivyo tunawaombeni tufanye juhudi na tufanye haraka ili haya mambo sisi wananchi tuendelee kunufaika na hii zahanati yetu, kwa sababu tunaumizwa mpaka leo hii hakuna kinachoendelea.
Hakuna kinachoendelea. Hivyo tuwaombe tu ndugu waheshimiwa kwamba tufanye mchakato haraka ili wananchi tuanze kupata matibabu kwa haraka sana hapa.
Kwanza mimi niwashukuru sana wananchi kwa mwamko na kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi CCM, na mnaendelea kukiamini. Na kilio chenu hiki chote tumeongozana na mkuu wa mkoa hapa na wataalamu wake wote, tuko na rasi, tuko na mkuu wa wilaya, tuko na chama wilaya. Sisi kamati hii haijaridhishwa kabisa na mradi huu. Bwana DMO, utatusamee kidogo. Unasema umeridhika, na wewe kwa umri wako tunategemea utusaidie sana kusimamia mali za serikali. Kwa hiyo jaribu kujitazama sana katika kama hata mwananchi wa kawaida kabisa anasema hajaridhika, wewe mtaalamu unasema umeridhika. Kidogo mimi naona napata sielewi kabisa. Kwa kweli tunaomba wananchi muendelee kutuamini, na serikali imechukua malalamiko yenu na sisi chama tumesikia malalamiko yenu, hii jambo tutalirekebisha. Lakini tuipongeze serikali hata kwa hatua hii waliofikia kwamba kituo hiki nadhani mkuu wa mkoa yuko hapa ataona kwamba maombi yenu haya yanafanywa kazi mara moja ili huduma muendelee kuzipata kwa kadri ambavyo mmejitolea wenyewe. Na niwapongeze sana kwa jinsi ambavyo mmejitolea kujenga kituo hiki, na matumaini makubwa kabisa kwamba hiki kituo kitaenda kupanuka na kupanuka baada ya kupata madaktari na mkaona huduma, mtakuwa tayari kuongeza hata majengo ya watumishi. Kweli sio kweli? Hata madaktari watakuja hapa, mimi na imani kabisa watakuwa wanaishi wanakula kuku tu kwa uongozi ulioko hapa. Mimi niwapongeze sana kwa nyinyi wananchi kwa juhudi mliofanya. Lakini kwa upande wetu sisi kama kuna hitilafu, sisi chama hatuwezi kujua jambo linachunguzwa. Sisi tunachosema hatujaridhika, hatua zichukuliwe kwa watu wanaohusika ili wananchi waweze kupata huduma. Hicho tu ndio tukakisema.
Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa, maombi yaliyotolewa na wananchi hapa ni maombi mazito, kwamba kituo zahanati imeisha lakini hakuna huduma. Tunaiagiza serikali wachukue hatua ya dharura haraka iwezekanavyo, popote daktari apatikane aletwe hapa na nesi kutoka eneo lolote kwenye mkoa wetu wa Songwe, ili wananchi hawa ambao wako pembezoni, ili wananchi hawa walioko pembezoni wapate huduma. Ninajua kwamba mkuu wa mkoa uko makini, leta watu hapa, wapatikane nesi, apatikane daktari. Wanawake hapa wanateseka, wanapelekwa mbali kwenda kupata huduma kule Ndalambo. Kwa hiyo hilo lifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo na tupate taarifa kwamba hapa huduma imeanza kutoka.
Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Songwe, katibu na viongozi wote wa chama. Kwa sababu na mimi ni mara ya kwanza tunafika huku kwenye zahanati, ni vizuri tukajitambulisha. Ni kwanza wananchi, nimekuja na mkuu wa wilaya mpya, mmemzoea Juma Irando, si ndio? Sasa hivi mkuu wa wilaya mpya ya Momba ni huyu bwana. Nisimtambulishe kwa jina kwa sababu yeye sio bubu, ngoja ajitambulishe mwenyewe.
Naitwa Fakii Rafael Lulandala. Nsungwe hoye.
Lakini pia nimekuja na katibu tawala, naye ni mpya. Huyu hapa mlimzoea Dr. Shekalage, sasa ni huyu katibu tawala wa mkoa. Huyu ndio mkuu wa watumishi mkoa mzima wa Songwe. Karibu.
Sungwe oye. Ninaitwa Misaile Albano Raymond Musa. Nashukuru sana.
Asante sana. Mimi naitwa Omari Mgumba, mkuu wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo tunawashukuru sana, kwanza tunakishukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa ajili inavyojali watu wake. Nyinyi ndio mlikiamini hichi chama kuchagua, si ndio? Ndio maana leo wamekuja kusimamia, je, yale walioahidi wananchi yanatekelezwa, si ndio? Na ndio maana hapa tumaelekezo viongozi wa chama yote tumeyapokea na tutafanyia kazi ndani ya siku 7.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Daktari hapa atapatikana na nesi atapatikana. La pili, kuhusu kwamba swala la matumizi mabaya, sisi kama serikali tulishayaona kabla, na ndio maana kwamba kamati ya ulinzi na usalama tukaagiza ya wilaya kwa ajili TAKUKURU wako hapa wanafanya kazi. Tuwe wavumilivu, tusubiri hiyo taarifa. Ikipatikana, yeyote yule ambaye amekula hela za umma, hatua kali zitachukuliwa juu yake, hatua za kisheria.
Naam, naam, naam.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais imempendeza, amewaletea mkurugenzi mpya Jembe, ndio ametoka Tunduma. Simeona maendeleo ya Tunduma yale kwa muda mfupi.
Tangu amefika pale mwaka mmoja, akatakiwa kwamba yale ya Tunduma aliyoyafanya alete hapa, na ametuahidi hapa, na ndani Ijumaa, ndani ya siku 3 ataleta taarifa yote ya mradi huu, nayo pia tutawaletea wananchi, tutakuja kuwaeleza kinaga ubaga. Huu mradi ni wa kwenu, hela ni za kwenu. Hiyo milioni 50 iliyoletwa sio ya serikali, ni ya kwenu wananchi, ndio mgao wenu wa keki ya taifa kwenye upande wa afya. Mna haki ya kuifuatilizia, mjue matumizi yenu yake yameendaje, kwa sababu hiyo ni fedha ya manufaa ya kwenu. Kwa hiyo msio na wasiwasi, iaminini serikali yenu ya Mama Samia Suluhu Hassan ya Chama cha Mapinduzi, kiaminini chama chenu cha Mapinduzi, kwa sababu kina lengo zuri la kuwatumikia. Asanteni sana.